Na kutangaza fadhili zako, na kutangaza wema wako, na kutangaza ukuu wako, na kutangaza uzuri wako. Ribo sete, ropo, riko sete, riko, riko, risadarabo, riko, riko, riko. Haleluya.
Haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana tena kwa siku ya leo. Tumeanza vizuri na maombi ya asubuhi na tumekuwa na somo zuri kutoka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Jikumbushe kila wakati, hiyo ni ajenda yako ya kudumu. Omba juu ya utulivu na usikivu. Hiyo ni ajenda yako ya kudumu. Kama unataka kuona kile Mungu anachotaka kukutumia, Mungu kinakuwa chepesi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inakulazimisha kila wakati kutafuta ushiriki na uongozi wa Mungu katika kile ufanyacho na katika maombi. Changamoto kubwa sana ya waombaji ni kutaka kuomba kwa mazoea, kwamba mbinu uliyotumia jana unataka kutumia na leo, kwa sababu uliona matokeo jana na umesahau kwamba matokeo ya jana ni kwa sababu ilitokana na usikivu uliosikia jana, na usikivu wa leo hujataka tena kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Funika macho yako tuweze kuomba. Mungu aliye hai, tunakushukuru mno kwa sababu huchoki tukija kwako. Moyo wako unafurahi tunapokuja kwako. Moyo wako unafurahi na unakuwa na utayari wa kutusikiliza, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuita. Moyo wa kuomba umetoka kwako ili tuweze kushirikiana pamoja na wewe. Nasi tunaomba tena saa hii na wakati huu, katika kipindi hiki na wakati huu, e Bwana, tuhudumie jinsi inavyokupendeza. Sifa na heshima ni za kwako, kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo uwe pamoja nasi. Jidhihirishe e Bwana, jifunue jinsi inavyokupendeza katika muda huu na wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote tuseme amen. Wangapi hapa ambao wamewahi kuja kongamano la Dodoma angalau mara moja? Oh. Haleluya. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka ni cheki uwiano kidogo ili nisije nikazungumza kama vile wote mmefikaga Dodoma, ili kuwapa nafasi na wale wengine ambao hawajawahi kufika Dodoma kuwashirikisha vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipoenda mbele za Bwana kwenye baraza lake ili niweze kupata ajenda aliyo nayo kwa ajili ya chakula cha Bwana, alinipa jambo ambalo ninaamini litakuwa msaada kwa kanda hii ya Ziwa na kwako pia binafsi, lakini pia kuweza kulitazama katika upana jambo la chakula cha Bwana. Na jambo lenyewe ni hili: chakula cha Bwana kama mahakama inayompa Mungu halali wa kuhukumu miungu. Chakula cha Bwana kama mahakama inayompa Mungu halali wa kuhukumu miungu. Kwa nikajua kabisa ya kwamba Mungu anataka kutumia chakula cha Bwana cha leo kuhukumu miungu. Kwa kama unaionea huruma, hii kipindi kinaweza kikakupa shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Tuangalie kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, alafu tutaangalia na kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 4. Kutoka 12 mstari wa 12 inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa 4. Hesabu 33:4 inasema, hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitaka uone ya kwamba Mungu anaweza akahukumu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo kadhaa ambayo ningetaka tuyatizame kidogo kidogo kadri Mungu anavyotusaidia, kwa lugha ambayo unaweza ukadaka uweze kuelewa vizuri na imani yako iweze kuwa tayari kwa ajili ya kushiriki chakula cha Bwana. Jambo la kwanza, Mungu kujidhihirisha ni muhimu kwa chakula cha Bwana kuwa faida kwa mshiriki. Mungu kujidhihirisha ni muhimu kwa chakula cha Bwana kuwa faida kwa mshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kujidhihirisha ni muhimu kwa chakula cha Bwana kuwa faida kwa mshiriki. Wale ambao tumeshirikiana tulipoanza mwanzoni, swala la kushiriki chakula cha Bwana kwenye kongamano halikuwa wazo letu kabisa. Halikuwa wazo letu kabisa. Lakini lile kongamano ambalo tulianza kushiriki chakula cha Bwana, ninakumbuka nilikuwa Arusha nyumbani kwangu, na nilikuwa ninaomba nikizunguka nyumba kuiunganisha ardhi ya pale ninapokaa na kusudi la Mungu alilo nalo juu yangu na juu ya kongamano lile ambalo tulikuwa tunaenda. Kwa nilikuwa ninaenda namna hiyo kwenye maombi, ninaomba, ninaomba, alafu ninamuuliza Mungu na ajenda alizo nazo, mtiririko wa mambo. Tuna siku 4, zile siku 4 anataka tuzifanyie kitu gani, siku gani tufanye kitu kipi, nani aweze kushiriki kwenye eneo hili, kwa sababu huwezi kukusanya tu kama vile ni mkutano tu mwingine. Ni eneo la Mungu kufanyia kazi. Na ndipo ghafla aliponisemesha juu ya chakula cha Bwana. Na wakati ule nafikiri tulikuwa watu 3,000 tukiwa pale Udom. Lakini ilinisumbua kwa sababu tulikuwa tumebakiza siku moja kusafiri kwenda Dodoma. Na nikamuuliza Mungu, ndio tunafanya fanyaje? Tuna siku moja. Akaniambia, si kazi yako kujua, ni kazi yako kupokea. Anayejua namna ya kufanya ni mke wako, nenda kamuulize. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajui jinsi Mungu alivyotupa kufanya kazi, mimi ninapewa kupokea. Mke wangu amepewa kujua namna ya kufanya kile nilichopokea. Kwa hiyo Mungu aliponisemesha juu ya kuachilia roho ya maombi katika nchi, Mungu akamsemesha mke wangu namna ya kuachilia. Kwa hiyo wazo la kuwa na kongamano halikutoka kwangu, halikupita kwangu, lilipita kwa mke wangu. Na tukaenda nalo tukalibeba, likazaa kongamano la kitaifa na linaendelea kuzaa makongamano mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipomaliza yale maombi nikaenda kwa mke wangu nikamwambia Mungu amenisemesha hivi. Hatujajua tutakuwa na watu wangapi. Kwa sababu unaweza ukakisia kama vile wenzangu hapa walivyokuwa na kisia tulipofika siku ya kwanza juzi. Tulikuwa na kikao hapa tunajadiliana. Jamani, mmeandikisha watu wangapi ambao wanakuja? So mpaka sasa tunao watu kama 400 na kitu hivi. Jana mlikuwa hapa asubuhi 700. Ni rahisi kushangilia, lakini watu wa kamati hawashangilii. Kwa sababu umewahi kumfikiria yule mtu anayeandaa chakula, wamemwambia tuna watu 450, alafu asubuhi wanamwambia tuna 700, alafu anatakiwa kutayarisha chakula cha mchana cha watu 700. Tunapoomba kwamba umesikia kuna kongamano na kuna kujiandikisha, jiandikishe mapema. Inaweka urahisi sana kwa wenzetu ambao wako kwenye maandalizi, na inawapa na wao nafasi ya kukaa na kutulia, kwa sababu la sivyo inamaanisha lazima saa hiyo hiyo asubuhi waanze kutafuta viti, waanze kutafuta hiki, wamueleze yule mtu wa chakula aende kutafuta tena. Kama unakula kuku, Wale kuku ambao watatosha watu 400 ni tofauti na watakaotosha watu 700. Alafu unataka mchana ule chakula kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo na chakula cha Bwana pia ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo pia tulipokuwa tunajiandaa ilibidi kumuuliza Mungu idadi ya kujiandaa na mikate na nini na kila kitu mapema. Kwa hiyo nilipomwambia mke wangu sasa vikombe vya watu 3000 plus tunaenda pata wapi? Na mikate tunapata wapi? Alikuja na jibu saa hiyo hiyo. Akasema ingia kwenye gari twende. Tukaenda moja kwa moja kwenye duka, akapata vikombe. Akapiga simu mbili tatu, akapata mikate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakikuwa kitu chepesi kwa namna hiyo. Wakati Mungu alipokuwa ametupa nafasi ya kusafiri kwenda Israel mara ya kwanza, lilikuwa jambo gumu sana kwangu. Siku mbili kabla hatujamaliza, na tulikuwa tunamalizia kutembelea Golgotha, mahali ambapo pana kumbukumbu ya Yesu kusulubiwa na kuzikwa na kufufuka. Na siku mbili kabla tulikuwa tunatoka Bethlehem, tuko ndani ya basi. Mwenyeji wetu dada mmoja wa Kiyahudi akanifuata kwenye kiti nilichokuwa nimekaa. Akaniambia, mwalimu, kwa sababu alisikia watu wakiniita mwalimu, kaona yeye akaanza kujifunza kuita mwalimu. Akanipa kimfuko kina vikombe vidogo vidogo vya kushiriki sakramenti vilivyotengenezwa kutoka kwenye mti wa mzeituni. Akasema hii ni zawadi yetu, mimi na dereva tunawapa nyinyi kwa sababu mtaenda kushiriki chakula cha Bwana tutakapokuwa pale Golgotha. Na kila mmoja akishashiriki atabaki na hicho kikombe kama kumbukumbu yake. Nikamshukuru pale, lakini hakujua kitu alichoanzisha ndani yangu, kwa sababu wazo la kuwashirikisha watu chakula cha Bwana halikuwepo. Na sikujua kwamba ni utaratibu wa wale wenzetu wanaotunza kile kituo kuweka sakramenti ya meza ya Bwana kwa watu wanaopita pale na wanaotaka kushiriki waweze kushiriki. Kwa wao wanaweka mikate, wanasubiri mlete vikombe, alafu wanaweka na kinywaji.
Zile siku mbili zilikuwa ngumu sana kwangu, maana niliomba kweli kweli. Tulikuwa na watu kutoka madhehebu nafikiri yasiyopungua 7 kwenye group. Na kati ya jambo ambalo linaleta shida sana na kuleta tofauti katikati ya watu waliokoka na Wakristo wa makanisa tofauti tofauti ni juu ya chakula cha Bwana. Kwa hiyo uamuzi wangu wa kwanza niliokuwa nao ni kukataa kuwa na sehemu ya kushiriki tukifika pale. Lakini nikajua ya kwamba lazima niende kwa Mungu kumweleza wazo nililo nalo. Kwa hiyo niliporudi hotelini nikamweleza na mke wangu, nikaenda kwenye maombi nikasema, Mungu, hawa watu wametupa hii, wanatuambia kuna sacrament huko mbele, mimi naomba tusifanye, itaniletea shida tu, itaniletea shida tu. Mungu akaniambia mtafanya, kwa sababu mimi ndio nimepanga. Alafu nikamuuliza, sasa ndio inakuwa kwaje na washirikishaji? Akasema usiwashirikishe, washiriki wenyewe. Na akanisemesha mambo kadhaa. Lakini mambo ambayo nitaka nikwambie ni kwamba aliniambia waambie wasishiriki kidini, wasishiriki kimazoea, washiriki kwa imani. Alafu akanipa na mstari ile ya Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 ule mstari wa 17 mpaka 34. Lakini nataka nikusomee tu mistari michache. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 ule mstari wa 17 mpaka wa 20. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana. Alafu akaeleza matatizo waliokuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kilichoingia moyoni mwangu ni kwamba watu wanashiriki chakula cha Bwana wanapokutanika, kuna wengine wanapata hasara na kuna wengine wanapata faida. Kwa kilichoingia moyoni mwangu cha haraka sana aliposema shiriki kwa imani, maana yake shiriki kwa imani ya kujua ya kwamba wakati unashiriki chakula cha Bwana, si tu kwamba Mungu anataka kujidhihirisha, lakini Mungu anataka ashiriki pamoja nanyi. Na katika kushiriki pamoja nanyi, uwepo wake lazima udhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu nia na lengo la msalaba uliotengeneza mwili na heshima yake, damu na heshima yake, kazi yake ni kumdhihirisha Mungu upande huu. Tunaenda sawa sawa. Mnakumbuka kwenye Yohana 12 mstari ule wa 20 mpaka 23. Yohana 12:20 mpaka 23. Wale wa Yunani kaza wa kaza, walioenda kwa kina Filipo na Andrea wakajikusanya hapo wakiwa na ombi gani? Tunataka kumuona Yesu. Filipo na Andrea wakawapeleka kwa Yesu, na Yesu akaambiwa hitaji la wale watu. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, chembe ya ngano Isipoanguka na kufa itabaki hivyo hivyo. Lakini ikianguka ikafa inazaa. Lugha gani alikuwa anazungumza? Mmeniona lakini hamjaniona. Mmeniona lakini hamnijui. Mnataka kunifahamu mimi ni nani? Subiri msalaba. Subiri nife nifufuke, ndio mtanijua. Lakini saa hizi hamwezi kunijua. Kwa lugha nyingine, usipokubali msalaba kufunulia Yesu ni nani kwako, huwezi tubu, huwezi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kama msalaba kazi yake ni kumfunua Yesu kwetu, na Yesu akifunuliwa kwetu anamfunua Baba yake kwetu ambaye ndiye Mungu. Kwa hiyo msalabani ni mahali ambapo Mungu anajifunua na upendo wake ulivyo na ukuu wake ulivyo. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta hilo jambo liwe halisi katika maisha yetu, katika mioyo yetu, katika mazingira tulio nayo sasa na vipindi vyote ambavyo Mungu ataendelea kujifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chakula cha Bwana kinawakilisha kilichotokea msalabani. Tunaenda sasa. Kama vile Mungu alivyokuwa na kiu ya kujifunua msalabani, ndivyo alivyo na kiu ya kujifunua kwa wale wanaoshiriki chakula cha Bwana. Kwa sababu agizo la kushiriki chakula cha Bwana halikutoka kwa watu, lilitoka kwa Mungu, ili alitumie kwa ajili ya kujidhihirisha. Tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa nilipoenda pale, mimi naendelea tu kuomba. Nasema Mungu jidhihirishe, Mungu jidhihirishe. Mungu jidhihirishe, Mungu jidhihirishe. Mungu jidhihirishe, Mungu nijidhihirishe. Kwa sababu asipojidhihirisha huwezi kuwa na faida. Watu wengi sana wanashiriki sacrament kwa ajili ya kumbukumbu, lakini hawashiriki sacrament kwa ajili ya kupokea kinachotoka kwenye sacrament saa hiyo hiyo. Sikwambii kushiriki kwa kumbukumbu ni vibaya, kwa sababu ni agizo pia. Unashiriki kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kitu ambacho amekufanyia na ukamuona Yesu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapoenda kushiriki chakula cha Bwana hawaendi kupokea kitu. Hawaendi kupokea kitu, ni sehemu tu ya ushuhuda wao kwamba ni Wakristo, wanaamini juu ya msalaba, lakini hawaamini katika kupokea kitu wakati wanashiriki. Kwa sababu Biblia inasema mnaposhiriki hivi, kuna wengine wanapata faida na kuna wengine wanapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kati ya kitu kimoja wapo, vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwenye chakula cha Bwana. Tangu wakati ule nilianza kutazama chakula cha Bwana kwa namna ya tofauti sana. Kwa sababu tulipoingia kwenye kile chumba ambacho tuliandaliwa, tumefika pale kwenye kile chumba, nimeenda kukitizama wakati watu wanaendelea kuja, nikakuta mikate na vile vikombe wameweka kinywaji, wamefunika. Watu wakaja. Kwa nikawaeleza kitu ambacho Mungu amesema. Kasema pale kwa muda kidogo, alafu nikasema mimi nakaa mbali ili mtu asije akasema nimemshirikisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna makanisa mengine Mkristo raia hawezi kushirikisha chakula cha Bwana, kwa sababu kuna mapokeo yake. Makanisa mengine hata kama we ni mchungaji au ni askofu, kuna vazi rasmi La kushirikisha chakula cha Bwana. Kuna watu wengine kabla hawajashiriki chakula cha Bwana wanataka kujua kinywaji ni kitu gani, ni juice au ni nini. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi sana na kile wanacholishwa na kunyweshwa, na imani inahama inapita dirishani. Lakini Biblia inatuambia kitu ambacho alikuwa anagombana na Wakorinto. Kanisa la Korinto, kama unataka kutizama na kujifunza matengenezo ya kanisa, soma hizo nyaraka mbili. Ilikuwa ni nyaraka za matengenezo. Wamekorofisha kwenye karama, waliandikwa. Wanakorofisha kwenye chakula cha Bwana, wameandikiwa. Wanakorofisha kwenye ushirikiano, wanaandikiwa. Kwa hiyo kama unataka kutafuta matengenezo ndani ya kanisa na ndani ya Kristo na namna ya kuishi kanisani, soma hizo nyaraka mbili, zitakusaidia sana. Kwa hiyo kwenye chakula cha Bwana alikuwa anashughulika na mioyo ya watu wanapoenda kushiriki, kwa sababu kuna wengine wana njaa. Kwa sababu hapo ndipo ilipotoka oda ya kungojana. Kabla ya hapo chakula cha Bwana kilikuwa kinakaa madhabahuni. Anayetaka kushiriki anajishirikisha, anaishia. Si rahisi sana kwa wengi kuelewa anaposema kwenu kuna njaa, watu wana njaa wanaenda kushiriki. Kwa nini? Kwa sababu mikate hii tunayoshiriki ni special. Lakini wenzetu walikuwa wanashiriki chapati, mikate haina chapati. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa chapati na hujala siku tatu, lunch yako unaenda madhabahuni. Paulo anaandika anasema hamna nyumba za kunywea, wengine wamelewa. Wengine hawajaelewa kwa nini aliandika pale, kwa sababu walikuwa wanakunywa kinywaji ambacho ndani yake kilikuwa na alcohol. Wenzetu waliotafsiri Biblia wakatupa Kiswahili cha kisasa kizuri, hamna nyumba za kunywea, lakini angeweza kusema hamna vilabu vya pombe. Alikuwa anashughulika na matengenezo. Huko ndiko kulikokuja na swala la kuwa mwangalifu ni kitu gani kinawekwa kwa ajili ya kushiriki, kwa sababu kuna watu wengine pale wanaenda kushiriki wanalewa. Biblia imeandika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuelewa hii sentence mpaka niliposafiri kwenda Geneva kwenye mkutano wa fungamano la makanisa ulimwenguni. Tumekwenda pale nchi karibu 40 50, madhehebu tofauti tofauti. Alafu ili kuonyesha ushirika wakasema kuna chakula cha Bwana. Cha kwanza nilichoshangaa, tulikabidhiwa vikombe kama vya chai, ndio vya kushiriki. Alafu nilipoona mikate, ni mikate kabisa hii ya chai, unaonywa chai ndio iliyowekwa. Saa ya kushiriki wamejipanga wale waliokuwa wanasaidia viongozi wa ile ibada, mmegawia kila mtu kikombe, kila mtu kikombe. Wanakuja na majagi. Baada ya maombi na kila kitu wanakuja na majagi, wanamimina. Sasa naangalia, sijawahi kuona kinywaji cha chakula cha Bwana ambacho ni cheupe. Kumbe wametuwekea maji. Alafu akishapita huyu anakuja wa mikate. Wanakupa bofu lolote, wewe ndio una mega kiasi unachotaka, alafu unapitisha kwa mwenzako. Wakati ule corona ilikuwa haijaja. Kwa hiyo una mega, ukimega likubwa ni la kwako. Sasa fikiria una njaa au mkate unakula wakati wa Christmas. Wewe unafikiri utamega kidogo, kwa sababu mko kwenye ibada, hakuna mtu atakaye kuuliza. Kwa hiyo mikate special unawetizama, unaweza usielewe sentensi zingine ambazo huyu ndugu ameandika. Kwa nini nimekueleza kitu cha namna hiyo? Kwa sababu ilibidi nizungumze. Na sio kitu chepesi. Kwa wale ambao tulisafiri pamoja kwenda Israeli wanajua sio kitu chepesi.
Inapofika saa ya chakula cha Bwana. Kuna wakati tulienda na wachungaji fulani ambao hawaruhusiwi kushirikisha chakula cha Bwana kama wachungaji na Mkristo raia. Wakaenda kumuomba mpige picha. Tunaomba wakati sisi tunashiriki usitupige picha, isije katuletea shida huko nyumbani. Na tukaheshimu uhuru wao, na kweli hawakupigwa picha. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika saa ya kushiriki, nikasema usishiriki bila toba, kwa sababu unakuja kukutana na Yesu. Kwa hiyo tutaomba kwanza. Kwa hiyo watu wakaomba. Alafu baadaye nikasema sasa nasikia tuko tayari, unaweza kumkaja. Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo tangu wakati huo. Wakati wa sakramenti ya meza ya Bwana sifungagi macho, kwa sababu sijawahi kuonaga vitu vya namna hiyo. Na ni kama vile ambavyo mama alivyosema, sema jamani, tunaanza kule nyuma. Na wakasimama wale waliokuwa viti vya nyuma. Ilo wamesimama, wanachukua hatua, wakadondoka chini. Hawajafika kwenye meza, wakadondoka chini kule. Wengine wakaweza kusimama. Kuna mama mmoja alishindwa kabisa kusimama, alitambaa kutoka kule nyuma. Anajaribu kusimama hawezi. Alitambaa mpaka alifika mbele. Sasa kumbuka, hatumshirikishi mtu. Kwa hiyo tunamtazama. Akafika hapo, akajiinua, akachukua mkate, akachukua kinywaji, akashiriki. Akarudi anatambaa. Akaja dada mwingine, akafika mpaka hapa. Aliponyoosha mkono kwenda kwenye mkate, utafikiri amepigwa shoti ya umeme. Akarushwa, tukasikia tu kiti kule. Kwa sababu hatuwekage washikaji wakati ule wa sacrament. Tulikuwa hatujawahi kuona, siku hizi tunaweka. Kwa usishangae sana ukiona unakuja kushiriki kuna watu wamekaa karibu na wewe. Kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea. Ilimchukua muda mrefu kuja kunyenyuka. Baadaye akaja akanyenyuka, akaja akashiriki, akarudi kwenye kiti. Mchungaji mmoja akamfuata baadaye. Ulijiangusha au uliangushwa? Hallelujah. Na tangu wakati ule tumeona mambo ya ajabu sana. Nyinyi mliokuja kwenye kongamano mnajua. Ni kati ya kipindi cha ajabu sana kile. Unaweza ukatazama DVD lakini bila kuona kwa macho huwezi kujua ni kitu gani kinaendelea pale. Unaweza ukakaa ukaacha kushiriki, unashangaa tu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu alikuwa ananisisitizia swala la yeye kujidhihirisha ni muhimu sana. Ni muhimu sana ili uweze kupata faida. Angalia kile kitabu cha Zaburi 9:16. Zaburi 9:16. Zaburi 9:16 ina jambo moja ambalo linaendana na somo letu hili. Nitaka nikuwekee utangulizi kidogo uelewe tunapozungumza juu ya Mungu kujidhihirisha. Zaburi ya 9 mstari wa 16. Zaburi ya 9:16 inasema, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Kumbuka tunataka kushiriki chakula cha Bwana kwa ajili ya Mungu kupata nafasi ya kuhukumu miungu. Kati ya tatizo mojawapo lililoko kanda ya ziwa ni miungu kwa mikoa yote. Haina maana kwamba mikoa mingine haina, lakini hii kanda madhara yake yamejidhihirisha zaidi. Kwa hiyo Mungu aliponipa hii, Nikasema kuna mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kuna mambo, nikajua kuna ukurasa mpya unachorwa kabisa. Maandiko yanasema hivi: Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Kwa hiyo ili aweze kutekeleza hukumu lazima ajidhihirishe. Na kama tunataka kumuona Mungu anatumia sacrament ya leo kuhukumu miungu, inamaanisha lazima ajidhihirishe hapa. Na kwa sababu yeye ndiye aliyetupa ili neno, inamaanisha amejipanga kujidhihirisha. Anachotazama ni imani kutoka kwetu. Tuko tayari kiasi gani kumruhusu Mungu apate kujidhihirisha? Yesu alienda kwao, Biblia inasema alishangaa kutokuamini kwao. Akaishia tu kuponya wagonjwa wachache na kufanya muujiza wowote. Sio kwamba alikuwa hana nguvu, sio kwamba hakuwepo, lakini kutokuamini kunawekaga break ya udhihirisho wa Mungu. Imani maana yake ni kuwa na hakika ya kile unachokitarajia. Unatarajia kitu gani? Mungu ajidhihirishe. Akijidhihirisha unatarajia afanye kitu gani? Akijidhihirisha ahukumu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la pili. Baadhi ya maeneo yanayohusu miungu yanayotolewa hukumu. Baadhi ya maeneo yanayohusu miungu yanayotolewa hukumu. Tunaangalia mfano ule wa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu alipotamka lile neno kwenye Kutoka 12:12, baadhi ya maeneo yanayohusu miungu yanayotolewa hukumu. Yanayotolewa hukumu. Biblia inaposema nami nitahukumu miungu yote ya Misri, lazima uelewe kwanza maana ya hukumu kufuatana na jinsi alivyozungumza pale. Tunaenda sawa sawa, ili uweze kuelewa ni kitu gani alichokuwa anasema anafanya. Hukumu ina vitu viwili ndani yake: kumtia mtu hatiani au kumhesabia haki. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa lugha ambayo tunayo, maana sio chakula cha Bwana kikitumika kama sehemu ya kuhukumu, inamaanisha ni mahakama. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Na pale mahakamani, au unatiwa hatiani na kupewa adhabu, au unahesabiwa haki na kuachiliwa. Tunaenda sawa sawa. Mnakumbuka kitu ambacho Mungu alimwambia Musa, mwambie Farao. Mwambie Farao, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Mpe ruhusa Bwana aende apate kunitumikia. Lakini ukikataa nitakutia hatiani. Nitakutia hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Alivyohukumu pale, hakuondoa miungu Misri. Aliwatenga Wayahudi na vifungo vile ambavyo vilikuwa vinafanya washindwe kumtumikia Mungu na kutembea kwenye agano ambalo Mungu alikuwa amelikubali. Tunaenda sawa sawa. Kwa Kwa hiyo kwa lugha nyingine alitumia neno la kimahakama la mtu anapotiwa hatiani na kuhukumiwa anatengwa. Kutengwa maana yake nini? Ukisikia mtu amehukumiwa jela miezi 3, maana yake amehukumiwa kutengwa. Anatengwa na nini? Anatengwa na uhuru, anatengwa na fursa ambazo zinaweza zikamfanya akaendelea kufanya alichokuwa anafanya. Lakini pia mahali pengine wanataka ajifunze, asirudie tena. Lakini neno kubwa ambalo liko hapa ni kutenga, lililotumika kwenye Kutoka ni kutenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize pia. Anapohukumu, akikutia hatiani, ukisoma kwenye Biblia uhusiano wa Mungu na miungu ni kitu cha ajabu sana. Maandiko ukisoma kwenye Zaburi ndio utapata vitu vingi sana. Anasema Mungu ni Mungu mkuu na ni mfalme juu ya miungu yote. Wengine hamjaona. Anasema hivi, ni mfalme juu ya miungu. Ni Zaburi ya 95 ule mstari wa 3. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Tunaenda sawa sawa. Ukisoma ile 95, 96 utaona anazungumza juu ya mahusiano aliyo nayo na miungu mingine. Unaona, ukisoma ile 96 ule mstari wa 4 anasema kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Unaweza kaendelea na hizo zaburi zingine, utaona kitu cha ajabu sana. Kwa sababu kama yeye ni mfalme inamaanisha ni mtawala. Sasa kama ni mtawala inamaanisha sio kila wakati atayaondoa. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, huwezi kuwa mfalme juu ya miungu yote wakati miungu haipo. Tunaenda sawa sawa. Mfalme neno lake ni final. Maana yake ni kwamba inakuwepo lakini chini ya utawala wake. Kuna wakati anaweza kuiondoa. Kinachomsumbua watu wanapoogopa miungu mingine kuliko Mungu ambaye ndio mwenye kusifiwa, ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme neno lingine kabla sijakupa mifano mingine. Mungu akitia hatiani, kwa sababu kilikuwa kinanisumbua sana, kwa nini Mungu alipeleka ujumbe kwa Farao kumsihi aachie? Kwa lugha nyingine, angekubali kuachia, miungu yake isingehukumiwa. Tunaenda sawa sawa. Wazaliwa wa kwanza wasingepigwa. Kwa nini walipigwa wazaliwa wa kwanza? Kwa sababu ndicho ambacho miungu ilikuwa inatumia kuwatawala. Kwa hiyo Mungu akiitia hatiani miungu, chochote kile ambacho miungu inatumia kukushikilia wewe kinaharibiwa. Kama ni madhabahu inaharibiwa, kama ni mtu anaharibiwa, kama chochote chochote. Kwa hiyo si maombi mepesi na sio kitu chepesi hiki. Tulienda mkoa mmoja, sitaki kutaja, na tulikutana na wafanya biashara, na nilikuwa nazungumza nao juu ya umuhimu wa wafanyabiashara kutawala soko kiroho. Na tukazungumza pale, na Tukaweka na maombi ya kukabidhi biashara na kuziweka wakfu na kukabidhi masoko. Unajua kitu kilichotokea? Mchawi aliyekuwa anategemewa kwa ajili ya wafanyabiashara wa lile eneo akafa. Sasa sikia, sisi hatukuomba afe kwa sababu kwanza tulikuwa hatumjui kwamba yeye ndio anategemewa. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Wazaliwa wa kwanza wa wanyama walikuwa na shida gani? Walikuwa na makosa gani? Lakini kwa sababu wamebananishwa na miungu ya Misri, kuzuia hawa, imefika time yao ya kumove. Kwamba Mungu, ninahitaji kanda ya ziwa itembee pamoja na mimi sasa. Sasa miungu ikijaribu kuzuia, ni cha moto. Tulienda mkoa mwingine na vitu vilikuwa viendi, semina hazisogei. Tukawabadilishia watu wa ule mkoa, tukasema Mungu amesema kongamano. Hatuji kwenye semina, tunakuja kongamano. Wakasikitika kweli, wakasema bwana hapana, na semina, kongamano. Ndicho Mungu alichosema. Na Mungu akatuambia wazi kabisa kitu cha kufanya. Siku mbili shughulikieni ardhi. Kwa siku mbili zote watu wamekuja toka wilaya zote. Tunazungumza nao juu ya kitu cha ardhi na kuomba, na kwamba ardhi itapike kitu chochote kinachozuia kusudi la Mungu. Kuna watu ambao walikuwa msituni wanafanya mazoezi yao ya uhalifu, wiki iliyofuata wakakamatwa na mganga mmoja ambaye ndo alikuwa anaaminika na kusifiwa, wiki iliyofuata akafa. Tuliporudi kuja kufanya semina, uwanja ukajaa na tukaona mabadiliko ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza kwa namna hii? Ili ujue unapoenda mahakamani gharama yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ukienda ukatizama mfano wa wana wa Israeli, unaweza ukaona vitu gani ambavyo Mungu alikuwa anavihukumu na alichokuwa anafanya kutenga. Anahukumu miungu ili kuwatenga hawa. Na nilitizama vitu kadhaa, na mimi nataka nikupe tu vichache. Kimoja, kuwatenga na miungu na madhara yake kimaisha. Na madhara yake kimaisha, kuwatenga na miungu na madhara yake kimaisha. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba ukishiriki, Mungu atatumia nafasi kuhukumu miungu ambayo inafanya maisha yako yawe magumu. Unasema unajuaje? Wana wa Israeli walimlilia Mungu, maisha yamekuwa magumu. Sio kwamba walikuwa wanachukia kazi, lakini walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Walikuwa wanakula chakula kwenye mazingira magumu. Mungu akalikumbuka agano. Ingekuwa rahisi tu kuwatoa, lakini kipo kilichokuwa kinazuia. Wako chini ya himaya ya miungu. Miungu ndio ilikuwa inaamua aina ya kazi wanazofanya, aina ya maisha wanayonayo, aina ya matumizi ya ardhi yao, aina ya kipato wanachopata. Hata wakiwa na pesa, inaamua wanatumiaje pesa. Unaweza ukazuiwa usiwe na nyumba nzuri hata kama hela unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kitu kimojawapo ambacho alikuwa anafanya, anawatenga na miungu na madhara yake kwenye maisha, ili waweze kuwa na maisha ambayo Mungu amewakusudia. Lazima awatoe kwanza huku, na hakikuwa kitu chepesi, na ile miungu ilikataa mpaka Mungu akaamua kuitisha mahakama. Aliitishaje mahakama? Kwenye chakula cha Bwana kinachoitwa Pasaka. Ngoja nirudie tena. Umesikia kipindi kile cha mwanzo, kwa sababu unaweza ukaomba muujiza na usitatue tatizo lililo nalo. Unasema unajuaje? Ili pigo lilikuwa la 10 na ngapi? La mwisho, sawa? Lilikuwa pigo la mwisho. Umewahi kuona zile ishara zilivyokuwa kubwa? Akawaletea na nzige, akawaletea na giza, akawaletea na hiki, akawaletea na hiki, akawaletea na hiki. Ninakwambia tulimuona Mungu kwa matendo yake, si ndio? Lakini hakuwatoa kwenye shida yao. Kwa hiyo si kila maombi yanayojibiwa yanakutoa mahali ulipo. Yanaweza yakamfanya Mungu akajidhihirisha upate kujua yupo. Mungu anasema, Farao, nalikusimamisha kwa kusudi hili, ili nipate kujulikana, matendo yangu yapate kujulikana. Hakumsimamisha Farao ili awasaidie kuwatoa hawa watu. Alikuwa na lengo lingine, lakini kuwatoa chini ya himaya ya miungu ambayo Farao alikuwa anaitumikia. Alilazimika kutengeneza mahakama kwa sababu ombi la kusema waachie lilikataliwa. Wengine hawajasikia ninachosema. Mungu anazungumza na haya maeneo kwamba miaka imeshapita, akitamani miungu iwaachilie watu wake, na haijataka kuachilia. Sasa Mungu anatupa sisi mtihani. Mko tayari twende mahakamani? Ndio maana alisema lazima kila mmoja atafute mwana kondoo sawa sawa na nyumba yake, ili kila mmoja ashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia la pili, kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu. Matendo 7 mstari wa 40 mpaka 43. Kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu yanayotumiwa kufuatilia maisha yako kiagano. Kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu yaliyotumwa kufuatilia maisha yako kiagano. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 40 mpaka 43. Matendo ya Mitume 7:40 mpaka 43. Kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu yaliyotumwa. Manake mapepo yaliyotumwa kufuatilia maisha yako kiagano, haijalishi uko wapi. Umeondoka kanda ya ziwa, umeenda pwani kule Dar es Salaam, yako na wewe. Umeenda Ulaya, hayakuachi. Yanapigia na simu na mapepo kule. Sasa bwana, nakuja na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome ile Matendo 7:40 mpaka 43. Biblia inasema, wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata.
Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi za mikono yao. Basi Mungu akaghairi, akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii, je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za miungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu. Nami nitawahamisha mwende mbali kupita Babeli. Kitu gani nachotaka kuona? Wao walitengeneza ndama. Mungu aliona hali ya kiroho nyuma ya ile ndama, akaona jeshi la mbinguni, maana yake mapepo. Hapa azungumzii juu ya malaika, anazungumzia juu ya wale malaika walioasi, mapepo. Wao wanaenda kuabudu ndama, lakini nyuma yake kuna mapepo. Unapoingia agano pale, unapotoa sadaka au ndugu yako ametoa sadaka na akakuingiza na wewe, kama vile Ibrahimu alivyoingiza uzao wake hata wale ambao hawajazaliwa. Mimi na uzao wangu, wewe ndio Mungu wetu milele. Nani aliyesema kwenye familia yako akajiunganisha na miungu alafu akakuingiza na wewe kabla hujazaliwa? Umeshaingia kwenye agano. Yale mapepo yanakufuatilia kwa sababu ukishazaliwa tu wanasema huyu wa kwetu tulipewa, na maisha wanaotakiwa kuishi ni standard hii, au mlikorofisha, adhabu ya miungu mnayopewa ni hii, kwa hiyo inakufuata na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akihukumu hapa, miungu ikihukumiwa tu na mapepo yale yaliyotumwa kukufuatilia yatalipuka hapa hapa, hayana namna ya kuendelea kukaa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini pia ya tatu, kukutenga na watu wanaotumiwa na miungu kutawala maisha yako. Kukutenga na watu na vitu, unaweza kuongeza na vitu. Hiyo nakupata mfano uweze kuona. Kukutenga na watu wanaotumiwa na miungu kutawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ile Kutoka 12 mstari wa 12 na Hesabu 33 mstari wa 4. Ile Hesabu 33 mstari wa 4 imeandikwa kwa namna ambavyo ni rahisi sana kuelewa kitu ninachotaka kukuambia. Kwa ngoja nisome tena. Hesabu 33. Hesabu 33 ule mstari wa 4. Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Tunaenda sasa. Kwa lugha nyingine, ile miungu madhabahu yake ilikuwa wazaliwa wa kwanza. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 11. Kutoka 11 ule mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 11 mstari ule wa 4 na wa 5. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi Hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama atawatandika. Kwani hakumtandika Farao? Ujumbe umeenda kwa Farao, alafu anapigwa mzaliwa wa kwanza wa kwake, kwa sababu kwenye kiti cha utawala alikuwa na keti mzaliwa wake wa kwanza, ili kuweka ishara Mungu yupi anatawala. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo aliyekuwa anakaa kwenye kiti cha enzi cha utawala cha Misri sio Farao, ni mzaliwa wake wa kwanza. Nani alimweka? Miungu ya Farao. Sasa angalia, Farao anatumia miungu, miungu inatumia wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama na wa wanadamu kwenye nchi yao, ni madhabahu. Sasa unisikilize, pamoja na wazaliwa wa kwanza wa Wayahudi. Ukiingia tu hata mgeni kule unaingizwa kwenye ile agano, mzaliwa wako wa kwanza anakuwa wa miungu. Ni agano la nchi. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Baadaye nitakueleza juu ya kupambanua. Unapoenda mahakamani lazima uwe mwazi unamshtaki nani. Tutalizungumza hilo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo unatizama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anafanya alipohukumu kilichokuwa kinawazuia kuondoka. Sio Farao, miungu ya Farao. Na miungu ya Farao ilikuwa inatumia wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alipohukumu miungu na kuitia hatiani kwamba imekataa ombi lake la kusema niachieni huyu mtumishi wangu, nimefika muda nilioahidi kwa baba yao anaitwa Ibrahim, miaka 400 nitakuja kuwachukua, niachie niende nao, ukikataa nitashughulika na mzaliwa wa kwanza. Kwa nini hakusema nikikataa nitashughulika na wewe? Kwa sababu Mungu alikuwa hapambani na mtu,